Siri nzito.
Shoga yangu. Na bonge la ubuyu tena wa moto.
Niambie udugu wangu, nipe huo ubuyu wa moto kabla hujapoa.
Na dada wa hiari. Huyo dada kapanga chumba. Iko chumba sasa hivi anakaa mdogo wake. Baba mwenye nyumba siku kaenda, anataka hela ya kodi.
Jamani. Jamani, begi langu niliweka hapa jamani. Ah. Jamani. Ah. Nitafanyaje sasa? Jamani.
Baba mwenye nyumba anamwambia nataka hela yangu ya kodi. Kumbe jana uma halina hata mia mfukoni, shoga yangu unavyosema.
Tayari naye.
Akwambia basi. Yule mkaka kafukuzwa, kaamua kuondoka. Yule baba mwenye nyumba kaamua kumpangisha mpangaji mwingine.
Samahani bulaza.
Bila samani.
Hivi ulimwona mtu amepita hapa na begi la buluu buluu?
Hapana, sijamuona. Sijamuona mtu yoyote.
Ndio nimeshaibiwa.
Kaka karudi kwa dada yake. Dada ya yule mkaka kaondoka pale nyumbani kwao. Kaenda kwa yule baba mwenye nyumba, kamchapa shoga yangu kisa vyombo. Akarudi zake nyumbani bila vyombo. Mimi na umbea wangu tena, yeye sikai kutulia nyumbani, nikamfuata.
Kama ninavyokujua.
Ndio unanijua.
Siku yako moja itakukuta jambo, nengeneka tu.
Si nikaenda. Nikamwambia baba mwenye nyumba yako sio mtu mzuri, ni mchawi.
Kwani kwenye begi lako kulikuwa kuna nini?
Kuna nguo, kuna hela.
Pole sana.
Sasa ubuyu wa leo unaanzia hapa.
Ndio nilikuwa ninausubiria huo.
Sikuwa natoka zangu gengeni shoga yangu. Shoga yangu kilichonikuta. Si nimekutana na baba mwenye nyumba.
Yule baba acha niite. We mtoto wewe, unanifuatilia sana. Sijui nikaongea maneno mengi ndugu yangu ya kunitisha.
Usiniambie.
Nusu mkojo unitoke ndugu yangu. Kanipa onyo ndugu yangu. Mwenyewe nilikoma. Nikabaki na shangaa. Alisikia vipi siku ile?
Uwe naye shoga yangu ndo ukome, siku nyingine uache umbea. Utuliege kimbelembele sasa subiri kukuti jambo na bado hapo.
Osiri siri nzito.
Mume wangu. Tunafanyaje sasa? Maana mpwa wetu ndo huyo kashakuja na unakumbuka nadhani kuna ahadi ambazo tulishaziweka.
Kuhusu swala la mpwa wetu Kidoti, sio?
Ndiyo.
Hilo mke wangu usiwe na wasiwasi nalo. Yaani kuhusu wasiwasi vunja kabisa. Kwa sababu mimi kuna mtu ambaye namwamini.
Mm.
Nitamuelekeza hilo swala na atalisimamia vyema kabisa. Nitazungumza naye kwa kina. Yeye atalisimamia kuhusu mpwa wetu na hakika kila kitu kitakaa sawa.
Mr. Mpate, habari yako ndugu yangu? Ah, freshi tu. Eh. Ah, kwa kweli hajambo. Hajambo kabisa, Mungu anasaidia kwa kweli.
Mimi nimekuambia atoke kule kijijini aje mjini kwa lengo la kuja kuishi na sisi ili tumsomeshe. Na yule na hakika kabisa ni damu yako.
Ni kweli kabisa yani. Si unajua mume wangu, kaka mwenyewe mimi ndo nilikuwa mimi na yeye tu. Kwa hiyo kaka amefariki, mimi ndo nilobaki, mimi ndo baba yake, mimi ndo mama yake. Kwa hiyo nadhani msaada wako mkubwa sana na uhitaji yani.
Bila shaka upo nyumbani sasa, si ndio? Oh, okay sawa. Sasa unajua ndugu yangu mimi bwana nilikuwa na shida.
Kwa hiyo mume wangu, hivi unawaza tumpeleke kwenye chuo gani sasa?
Kwa jinsi nilivyokuwa nimetafakari mimi, na hata hivyo nilitaka nizungumze na wewe tu kabla, ingawa umeniwahi.
Mm.
Mimi nawaza tumpeleke chuo cha ufundi. Na ndio maana huko kuna rafiki yangu mkubwa tu ambaye anasimamia masuala yote hayo na ni mwalimu ambaye anaheshimika katika kile chuo. Kwa hiyo ndio maana nimekuondoa shaka kabisa. Hana wasiwasi hata kidogo.
Hmm. Nashukuru sana mume wangu.
Basi hilo halina tatizo.
Asante, nashukuru sana.
Naamini wewe ndio utakayenisaidia.
Shida yangu ipo hivi. Kuna ndugu yangu mmoja hivi ametokea shamba huko kijijini. Hana muda mrefu sana hapa mjini. Alikuwa anajishughulisha tu na kazi zake za ulinzi. Umeona bwana? Sasa kilichokuja kutokea, kuna mistake imetokea kazini kwao kule. Si ndo kapunguzwa na yeye. We acha tu ndugu yangu. Basi toka alivyopunguzwa mpaka leo yupo nyumbani. Hana kazi yoyote. Sio wa kike, wa kiume. Basi ndio hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako.
Nishakwambia tulia, hii hela ujue. Na hela nimeona mimi tangia nipo kule na fina kuja hivi. Kwa hiyo kuwa mpole. Wewe si umeshaiona kwamba hii ni hela.
Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba Bwana Mpate, kama itawezekana, naomba umsaidie basi, japo aje hata hapo nyumbani kulinda linda mjengo wako.
Sasa kinachofuata hapa mimi na inabidi tukae tufanye mpango tuigawane hii hela, sawa?
Sawa mjomba.
Basi tulia basi.
Mimi nimekuelewa, wewe fanya hivyo tondoke.
Tulia kwanza. Muona mshikaji yule kule? Yule atakuwa ndo ameangusha ile pesa. Kwa hiyo njoo tugawane, sawa? Njoo.
Yuko vizuri, yuko vizuri kabisa. Wala haina shida. Hamna bwana. Kwenye tabia hizo, tabia za wizi hana kabisa. Basi nashukuru ndugu yangu, mimi nitakuja naye. Nitakuja naye. Sawa, asante sana. Okay, sawa. Haya.
Bulaza, hayo mahela nimeyaona bulaza, mahela.
Tulia basi, tulia. Nishakwambia tulia. Mbona mapepe tangia tulia.
Mungu mkubwa kweli do.
Naweza nikafanya chochote kile hii pesa mimi nikatembea nayo, ila cha kufanya hapa subiri basi, amu nini sasa? Alokota pesa kati yangu mimi na wewe nani?
Lakini si ya kwetu wote zote.
Tulia. Ishakuwa kwetu wote. Yaani wewe mangu mimi kutaka kutugana mimi na wewe ishakuwa kwetu, tuliza basi mapepe.
Wote zote.
Sasa sikia, hii ni hela ujue. Jamani nimeona kapita hapa. Hebu mchungulie kwanza.
We, uondoke.
Sio niondoke, wewe uamini au? Sasa sikia nikwambie kitu, sawa? Cha kufanya hapa. Mimi ngoja nitangulie na hizi pesa, tutakutana pale stand pale. Tukute barabarani kule, kitu gani hii pesa, sawa?
Hapana, mimi sikujui bulaza na wewe unijui mimi.
Ila mimi nakujua wewe. Sasa mimi nakujua. Basi sikia.
Sasa kama mimi
Sikia nikwambie kitu. Ile ujue kabisa kwamba mimi mwaminifu afu sina mambo mengi kwenye pesa. Shika hii pesa. Cha kufanya sasa. Mimi nakukabidhi hiyo pesa, nimekuamini japo kama sikujui. Cha kufanya basi hapo. Wewe inabidi utangulie barabarani nikukute stand. Umenielewa?
sawa.
Tulia basi. Mbona unakuwa na mapepe? Nishakwambia tuliza mapepe. Nishakwambia hii pesa haihitaji maswala ya kukuruka kuruka, vipi unanielewa? Yaani nimekabidhi pesa tu tayari ushaanza kuwaka. Subiri. Mimi nakuamini vipi? Subiri kwanza nikupige. Hapa kidogo afadhali huu ushahidi, lakini wewe mimi sio photographer maana unaweza kupiga picha unijazie simu yangu.
Piga na nyingine bulaza.
Cha kufanya hapa nige shilingi 5,000 hapa ili mimi nifanye nauli baadaye tuonane kule juu.
Bulaza mimi 5,000 sina. Angalia, na buku.
Ah.
Na hiyo buku hiyo ni ya kula.
Sasa mshikaji wangu unataka kutoa buku, mimi nakupa hela. Basi nige hilo buku kwanza, lete hilo buku. Sasa umeona ile buku mimi nitapanda boda boda. Hizo pesa kwa nazo makini kwa sababu ishaanza kuona kuna mapepe. Tulia, relax. Nikukute pale barabarani tugane hii pesa, sawa?
Usihofu bulaza, mimi unanikuta, wallahi unanikuta.
Baridi haina shida, wewe tembea hapa, mambo yashakuwa mengi. Wewe tembea afu nikukute pale pale.
Haya bulaza.
Tuliza mapepe. Hamna issue, so issue wala nini, nimekuwa michosho mshikaji wangu. Mtu mwenyewe njaa kibao hana chochote mshikaji wangu. Yaani nimeambulia kuongea tu nimejikausha kola. Rafiki yangu sema sio mbaya. Mtu mwenyewe mfukoni ana buku tu rafiki yangu.
Kwa
Wewe ushapata buku hapa na wewe uchukue jela, mimi nichukue jela nipoze maji, kilichobaki ndio hicho hicho.
yes.
Hamna issue yoyote iliyobaki.
Poa mwanangu.
Sema sababu si mazingira mengine inabidi sasa tukatafute change tuigawe hela yetu.
Ah, poa.
Au si?
Haina shida.
Baridi sema kashajaa. Maisha leo imekuwa mbovu kinoma. Mshikaji sisi tumeamka na gundu gani mshikaji wangu?
Kweli Mungu mkubwa jamani. Da. Yaani nilikuwa natafuta pesa nimepata hivi hivi. Ha. Na kwa chochoro hizi zote kunipata si rahisi yule jamaa. Eti kanipiga mupicha. Mupicha hapa mjini hapa. Utanipataje mimi? Na mimi nishakimbia na muhela wangu. Sasa kama mujinga yeye sio mimi. Mimi mujanja tu. Yaani mimi mujanja. Mimi mujanja tu. Nimekimbia na hela. Muhela yote hii. Hii mimi naenda kupanga na nyingine naweza nikapata hata hela ya kuanzisha biashara mdogo mdogo. Kweli Mungu mkubwa ndugu yangu. Do. Yaani maisha haya napata hela kirahisi rahisi. Sasa wayo yule aliniibia begi hajanikomoa. Nasema tu hajanikomoa kwa sababu angenikomoa ningekuwa mpaka sasa hivi bado nahangaika, lakini na muhela huo 600,000, 600,000, haya 100,000 naenda kununua begi, nanunua na munguo, nanunua kila kitu pamoja na simu kubwa, mara napiga hivi picha. Kama yeye alivyojiona mjanja kunipiga picha, na mimi sasa napiga picha kwenye msimu mkubwa huu umekaa hivi napiga picha hivi. Mungu mkubwa kweli ndugu yangu. No. Haya mahela yangu haya. Sasa sijui nifanyeje. Cheki angalia, unaonekana kabisa pap pap pap. Hela nyingi. Hela nyingi sana hii, yani bibilau tu. Ngoja. Mama. Jamani jamani. He. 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 Ha. He. Mama. He. Kwani hapa mjini. Ha. Ngoja. Jamani jamani, wamenibia tena.
Mm-hmm. Oh, eh, eh, mm.
Kikoti Music.
Oh, siri siri nzito, oh. Siri nzito, Jificha yaliyojificha yasikie kwa mwenzako, kama hujui utajuta isee. Yaliyojificha, yaliyojificha, yaliyojificha yasikie tu kwa jirani eh, eh. Siri nzito,